فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine katika yaliyotufikia, anasema mwenye suala kwamba yeye ni kijana ambaye amezoea kuangalia filamu za mambo machafu. Mwenyezi Mungu atulinde. Anasema akishatizama filamu za mambo hayo machafu, basi baadaye anakwenda kujitoa shahwa kwa mkono wake, na hiyo ndiyo ilikuwa kawaida yake, na mpaka akawa ameshazoea kiasi ya kwamba hawezi kukosa kuangalia filamu hizo za machafu na halafu kwenda kujitoa shahwa kwa mkono wake, mpaka ikawa anapata maumivu anaposema, na hata shahwa yenyewe ikawa haimtoki tena. Na baadaye anasema akapunguza hilo jambo na akaamua sasa bora atafute mke aoe, na kwamba wazazi wake wamemtafutia mke, yani mwenye dini, mwanamke alikuwa katulia, lakini yeye ana wasiwasi kwamba huenda akioa hataweza kumtimizia mkewe mahitaji yake ya kimwili, kwa vile anasema kapata udhaifu, anahisi hana kabisa hamu yani ya kuwa na mke, hamu kabisa imemtoka na anajihisi yuko dhaifu kabisa kwa upande wa nguvu za kiume kutokana na hayo alikuwa akiyafanya. Kwa hivyo anashauri nini afanye, aoe au afanye nini? Kwa sababu ana wasiwasi huo wa kushindwa kumtimizia mahitaji ya mkewe, kutimiza mahitaji ya mkewe ya kimwili akiwa katika hali kama hiyo. Kwanza la kusikitisha ni kwamba huyu ndugu ambaye ametuuliza hakuonesha kabisa kwamba yeye katubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema tu kwamba sasa kapunguza na kaamua kwamba anataka aoe, kama kwamba anaitakidi kwamba jambo hili ni halali kulifanya, lakini ukweli ni kwamba jambo hili kwa kauli iliyokuwa sahihi inayotolewa fatwa na maulama wetu, hata Samahat Mufti Mkuu wa Omani aliulizwa suala kama hili la mtu kujitoa shahwa kwa mkono, basi amesema kwamba hili kwa dalili za kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni katika makosa na ni haramu, haimfalii kabisa ikiwa mwanamume au mwanamke, kwa sababu kuna suala kama hili limeulizwa kwa upande wa wanawake vile vile. Inasemekana kwamba nchi za kimagharibi wanawake vile vile wanatumia kifaa maalumu kwa ajili ya kujistarehesha na kujitoa shahwa kwa njia ya hicho kifaa ambacho kimetengenezwa makusudi kwa wanawake ambao hawana waume. Mwenyezi Mungu atulinde. Hakika haya ni mambo au ni matokeo ya utamaduni uliokuwa si wa Kiislamu, watu kuacha dini ya Mwenyezi Mungu na kuacha maadili mema yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matokeo yake yanakuwa ndio kama haya. Inafikia watu wanafanya mambo ya kuwadunisha kabisa na kuwatoa katika hadhi aliyowanyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, la kwanza kabisa ambalo tunataka kumtanabahisha ndugu yetu huyu na wengineo wanaofanya jambo hili wajue kwamba hili ni kosa, hili ni haramu, na hana budi mtu atubie kwa Mwenyezi Mungu na aliache asiendelee nalo, na amwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Samahati Mufti katika dalili ambazo kazitaja ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun, alipokuwa anawataja Subhanahu wa Ta'ala waumini ambao wamefuzu, qad aflaha almu'minun, wamefuzu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanatekeleza zaka.
Kisha akasema walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na wale ambao mambo ya upuuzi yasiokuwa na maana wao wanayapuuza. Mpaka akasema subhanahu wa ta'ala walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao na wale ambao mikono yao ya kuume au ya kuumeni imewamiliki, yani na wale watumwa wao, wajakazi wao. Fa innahum ghairu malumin, hao si katika ambao au hao hawalaumiki, kwa sababu wanafanya yale ambayo yamewahalalikia. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, wale ambao watatafuta njia nyinginezo za kujistarehesha zisizokuwa hizo, basi hao ndio wachupao mipaka. Kwa hivyo hao ambao hawatafuti starehe kwa wake zao au kwa wajakazi ambao wamewafanya masuria, taban hayo ni mambo ya zamani walipokuwa watu na wajakazi wakawafanya masuria. Kwa hivyo walikuwa wanatafuta kujistarehesha kwa njia nyinginezo, basi hao ndio wachupao mipaka. Kwa hivyo inaingia ndani yake zinaa, inaingia ndani yake chochote kile ambacho hakimu katika wake au wajakazi waliofanywa masuria. Na kwa ajili hiyo mtu ambaye anajitoa shahwa mwenyewe kwa njia ya mkono au kwa njia ya kifaa chochote kile, atakuwa anaingia makosani, kwa sababu anatafuta starehe yani zaidi na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahalalisha. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwahimiza vijana waliokuwa na uwezo wa kuoa waoe, amesema ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, atakayekuwa na uwezo wa kuoa kati yenu basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, kwani kuoa ndiko ambako kutayalinda macho na vile vile kutaulinda utupu. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, na yule ambaye hakuweza basi huyo ashikamane na saum, fa innahu lahu wijaa, kwani saumu ndiyo itakayokata matamanio yake. Kwa hivyo pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza vijana kuoa waliokuwa na uwezo, basi amesema waliokuwa hawana uwezo wasitafute kujistarehesha kwa namna nyingine, lakini washikamane na saumu ili wapate wakate matamanio yao, kwani saumu inakata matamanio, kwa maana inayapunguza, na mtu huo baada yake hashughulishwi. Ama mwenye kuweza kuoa basi akimbilie kuoa ili apate ayalinde macho yake na kutazama haramu, vile vile na au hifadhi utupu wake na kufanya haramu. Kwa hivyo hizo ni dalili kwamba hayaruhusiwi yasiyokuwa haya ambayo yametajwa hapa, yanaingia ndani yake yote hayo. Na kwa kweli kama mwenye suala alivyobainisha, yani kujitoa shahwa mtu kwa mkono au kwa namna yoyote nyingine ni katika mambo ambayo pamoja na kwamba hayafai kisheria, lakini kitiba vile vile imethibiti kwamba ina madhara. Mambo haya yanamdhuru mtu katika nafsi yake na vile vile katika mwili wake, yanamsababishia wasiwasi na hofu ya kinafsi, na vile vile akili yake inasemekana kama alivyosema Samahati Mufti katika jawabu yake, akili yake vile vile inakuwa imeparaganyika wakati mwingine, na inaweza ikamsababishia hata maradhi katika mwili wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huyu mwenye kuuliza ni zingatio kwa wengine. Tayari ameshapatwa na maradhi ya nafsi, ameshakuwa ana huo wasiwasi na hofu katika nafsi yake, kwa sababu sasa anaogopa hata kuoa, anahisi kwamba pengine atakuwa dhaifu, na si hasha kwamba akawa dhaifu kweli, kama inavyosemekana kwamba jambo hili linamletea madhara mtu katika mwili wake, basi pengine kashapata udhaifu kweli katika nguvu za kiume. Kwa hivyo katika hali kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ana hikma kubwa katika kuliharamisha jambo hili na kutoliruhusu kutokana na madhara yake, ingawa sisi binadamu hatuwezi kuyajua, lakini kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, basi ndani yake mna madhara makubwa. Kwanza, kama tulivyosema, maadili ya Kiislamu watu wakiyaacha, basi matokeo yake ndio kama haya. Mfano, wanawake wameambiwa wajistiri, wameambiwa wasichanganyike na wanaume, wameambiwa wasioneshe mapambo yao kwa wanaume, wameambiwa wahifadhi macho yao na tupu zao. Lakini kwa watajifanya rahisi, wajitoe nje, basi wanaume watakuwa hawana haja ya kuoa na wao watashuka hadhi yao, na baada ya hapo itakuwa wanawake wote wanadhurika, kwa sababu hakuna anaofikiria kuoa kabisa. Starehe anazozitaka anazipata popote pale anapotaka. Kwa hivyo madhara yote baada yake yanawakuta zaidi wanawake, wanakuwa wao ndio dhahia, kwa maana ndio wanaofikwa na msiba katika dunia pa vile vile na kule akhira, wote watajumuika katika adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiwa hawakutubia. Vile vile hawa wanaume waliokuwa wanafanya mambo kama haya, tunaona madhara yaliyomkuta mwenzetu huyu, basi na wengine wachukue mazingatio kwake. Kwa kweli nasaha ambayo mtu kama huyu inapasa apewe ni kwamba kwanza atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa hili, na aliache mara moja, na aazimie kutokulirudia, na amuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Hayo ndiyo masharti ya toba. Ikiwa toba yake itakuwa ya kweli na akithirishe kufanya mema, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe. Lakini pamoja na hayo, anapaswa kwa vile anajiona hana nguvu za kiume, basi kwanza azingatie kwamba yeye pengine anapoteza muda mrefu usiku kutizama hayo machafu ambayo vile vile ni haramu. Hili vile vile ni katika makosa makubwa kutizama filamu za mambo machafu, kwa sababu yale ambayo huruhusiwi kuyatazama bila ya skrini, basi vile vile hata kwa njia ya skrini ni haramu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutazama utupu wa mwingine na yule mwenye kutazama vile vile. Kwa hivyo kabisa jambo hili halijuzu kisheria. Kwa hivyo huyu kijana inaonyesha kwamba anapoteza muda mrefu usiku katika kutazama mafilamu haya machafu, na hilo bila shaka linamdhuru siha yake, hafikirii hata usingizi, halali uzuri, na baada ya hapo anapata hayo yani mashauku yake na umpelekea kwenda kujidhuru zaidi kwa kujitoa shahawa kwa mkono wake. Kwa hivyo bila shaka hayo yatamdhoofisha kwanza mwili, kwa vile hapati usingizi wa kutosha, kwa vile yeye vile vile anajikamua kila siku, basi hilo linapelekea siha yake idhoofike. Na akiwa taliacha na akawa anakula chakula cha siha na akawa analala vizuri, vile vile anapaswa achanganyike na watu. Bila shaka mtu kama huyu itakuwa anakaa peke yake mara kwa mara, anajitenga, anajifungia, anakaa peke yake. Hilo vile vile ni katika mambo ambayo yanamharibu mtu kinafsi. Anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, mwenye hofu katika nafsi yake, na anakuwa hana raha kamwe katika maisha yake. Kwa hivyo anatakiwa achanganyike na watu katika jamii, na vile vile asijitenge, na kama tulivyosema ajaribu kula chakula cha siha, alale usingizi wa kutosha. Pamoja na hayo anatakiwa afanye riadha, kwa sababu bila shaka mtu kama huyo ina maana yeye hukaa tu akaangalia hayo mafilamu yake machafu, kisha tena akaenda zake kufanya mambo mengine machafu, hana kabisa haraka yoyote. Hilo vile vile linadhuru siha ya mwanadamu. Kwa hivyo pamoja na hayo yote anatakiwa vile vile afanye riadha, atembee kwa miguu, kama anaweza kukimbia akimbie japo kwa nusu saa au zaidi kwa kila siku, kisha angalie ikiwa hayo yote tuliyosema yataweza yani kuifanya siha yake ikawa nzuri na nguvu zake zikarudi, basi hapo tena ndiyo atafute mke aoe. Vinginevyo ikiwa bado yote haijamsaidia, basi anapaswa vile vile Ende kwa daktari, atafute daktari mwaminifu, ende akatafute ushauri wake na ajaribu kutafuta tiba ya udhaifu huo alioupata, na asa Mwenyezi Mungu akamjalia yale ya mwanzo yakamtosheleza kabla ya kwenda kwa daktari, na ikiwa hapana budi, basi anatakiwa ajitibu, kwa sababu hii starehe ya kimwili baina ya mke na mume ni haki wanayoshirikiana mume na mke. Itakuwa haimfalii kabisa kwamba yeye anajiona ni dhaifu akatafuta mke akaenda akamletea madhara, kwa sababu jambo hili kama tulivyosema ni haki, na mwanamke vile vile ana haki nalo, na ana haki hata ya kudai talaka ikiwa mume hataki kujitibu au kajitibu hakutibika, kwa sababu kama tulivyosema hiyo ni haki wanayoshirikiana mume na mke. Kwa hivyo tunamsisitiza tena kwamba la kwanza kabisa akimbilie kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliache kosa hili, azimie kutokulirudia, na amuombe Mwenyezi Mungu maghfira, na akithirishe kufanya kheri, halafu tena atazame siha yake kwa namna ambayo tumesema, na asa Mwenyezi Mungu akamjalia afya na akamkubalia toba yake. Wallahu almuwaffiq wa huwa a'lam wa ahkam.